Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, when the governor of Trans Nzoia County, George Natembeya, used to say that the government of William Samoei Ruto is issuing Kenyan ID to foreigners, we totally rejected
Serikali hii yetu hii, watu wetu hatumchukii Ruto, lakini Ruto amefanya mambo mabaya sana. Unaenda kupeana vitambulisho mpaka nje ya Kenya, unapeana citizenship kwa watu ambao sio wa Kenya, na hawa watu wakikuja hapa wanakuja na expectations, kuna matarajio. Ukimpatia ID huko, wakati mnatangaza kazi ya ualimu, hao jamaa wako hapa wanachukua kazi. Maana akitoa kitambulisho utasema ni Mganda, anatoa yake ya Kenya. Nafasi zetu zote zimechukuliwa, kazi ya jeshi wamechukua. Sasa hawa wakora tunapatia kazi ya polisi, iko siku moja labda nikikuwa president utapata my ADC anakaa nyuma na uniform, labda hata atakuwa Mganda ama Msomali, maana ako na kitambulisho ya Kenya.
it. Wakenya walikataa. Wakasema that, oh, Natembeya is playing politics, oh, mara nini. But as we speak right now, Ugandan citizens have been arrested in Busia with Kenyan ID. Wametoa wapi? But when George Natembeya talked about it, watu walikataa. Wakasema wenye, oh, Natembeya ni mtu wa opposition, hizo ni siasa, sijui mara nini. But right now, kuna wenye wameshikwa huko Busia. And before I play for you that video, allow me to update you on something here. As we are approaching 2027 election, for us as Kenyan citizens to face different candidates on the ballot box, starting from MCA to president, Kenyans have now issued a serious stern warning to any foreigner in the Republic of Kenya that might be having a Kenyan national ID to stay away from 2027 general election in the Republic of Kenya. Wamekataa.
Kama wewe umetoka Burundi, umetoka Rwanda na uko na kitambulisho ya Kenya na watu wakutambui, mi nakuambia itakuwa unacheza na kifo kwa line. This election is not a joke. Hata kama wewe ni mgalgale tu na unajishukushuku, we kaa tu.
Usiende wewe.
Manzee, jo watu wako na hasira mzee. Watu ukisikia watu wameanza kuongea ongea, just know that people are watching.
Sababu unajua kama sisi area yetu kasa tutaangalia huyu Mburundi amehamia hapa na tuko na yeye kwa line na huyu.
Kenyans have decided that come 2027, they are going to decide alone on whether Ruto is going to be a one-term president or on whether Ruto is going to resume the office as the sixth president of the Republic of Kenya.
Haya, sasa tuelekee huko Busia ambako kufuatia hali ya kaunti hiyo kuwa mpakani kwake, idadi kubwa ya raia wa Uganda katika kaunti hiyo ya Busia wana vitambulisho vya Kenya na kuwa wananufaika na huduma kutoka hapa nchini, lalama zinazidi. Aidha, hali ya raia hao wa taifa jirani kuwa vitambulisho vya Kenya imetajwa kuathiri pakubwa matarajio ya wenyeji wakati wa kuchagua viongozi wao, anavyotuarifu Robert Malala.
Hapa ni katika mpaka wa Kenya na Uganda. Jinsi unavyotazama nyuma yangu, wenyeji wanaingia wakienda Uganda bila vizuizi vyovyote katika mpaka huu. Inamaanisha kwamba utangamano wa wenyeji wa kaunti ya Busia na Waganda uko katika hali ya juu. Asilimia kubwa ya Waganda wana vitambulisho vya Kenya, wako hapa katika taifa la Kenya, wananufaika na rasilimali za Kenya. Je, hali hii ina wasiwasi ipi ama hali hii ina athari ipi kwa uchumi wa Kenya na vilevile shughuli za kawaida za taifa la Kenya?
Tuna wasiwasi kubwa sana kwa sababu Waganda wanatoka kule wanapata vitambulisho vyetu hapa kwa urahisi sana, bila vetting, bila chochote kile, ili hali sisi hata wenyeji wa hapa tuna watoto ambao wametosha kufanyiwa kupata vitambulisho. Ile process ya vetting yenye walisema isiwe bado iko, especially kwa sisi wa Kenya. Sijui ni kwa nini, lakini Waganda wanazipata.
Watu wako na vitambulisho ya Uganda na wako na vitambulisho ya Kenya, na hiyo kujua Muganda ni ngumu kwa sababu ako na kitambulisho ya Kenya. Hakuna vile unaweza mwambia ati yeye sio Mkenya. Atakwambia kama unasema mimi sio Mkenya, hii kitambulisho ni ya wapi?
Siku ya Alhamisi, wakati wa katibu katika Wizara ya Uhamiaji na Huduma kwa Umma Belio Kipsang alipokuwa katika kaunti ya Busia, alianzisha uhamasisho kwa machifu na watawala katika kaunti hii ili kuwezesha kuhakikisha kwamba suala la usajili wa vitambulisho kwa wenyeji linatendeka kwa njia ya uadilifu na kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata kitambulisho.
That our chiefs can be able to sensitize those who are in this country rightfully, either through marriage and mainly through marriage, that they are able to acquire Documents that will make them legally to be in this country.
Watu wetu walikuwa wanalalamika mara kwa mara kwa sababu ya vetting committee ambayo wengi waliogopa. Ndio sababu napata katika Busia County watu wengi ambao wamepita umri wa kupata kitambulisho waliogopa kuchukua kitambulisho.
Kwa sasa ni jukumu la kila mshikadau kuhakikisha kwamba suala la vitambulisho, hasa Waganda kupata vitambulisho katika nchi hii ya Kenya, linatatuliwa, hasa wakati huu tunapoelekea katika msimu wa uchaguzi hapo mwakani. Robert Malala, NTV Mashinani, katika mpaka wa Kenya na Uganda.
Because we all know that for Ruto to resume the office again is not going to be very much easier for him. And again, removing Ruto is also not easier.
Ruto kurudi inaenda kuwa ngumu. Kumtoa ndio inaenda kuwa ngumu zaidi. He can't sleep back and say ako sawa because he's a president. Na watu wanataka kumtoa pia wanajua vizuri who that man is.
Sasa Wakenya wamekataa. Because Wakenya wanajua tu vizuri that hawa watu wa foreigner wakichukua kura, wakipewa ruhusa ya kuchukua kura hapa Kenya, Ruto atatawala vibaya. Because that is the plan of Ruto. Sasa Wakenya hawataki hiyo. But when the governor of Trans Nzoia County, George Natembeya, talked about it, Kenyans criticized him. Wakasema that hizo ni siasa, mara hizo ni nini? Sasa tunaona wanachukua kura. Kwa nini wako na ma ID? What is their aim? What is their plan? Warudi huko Uganda. Sisi hatukuenda kuchukua kura huko Uganda. Hatukuenda kupiga kura huko. Hawa watu wa Burundi, Ethiopia, sijui mara wapi, Congo, warudi huko kwao. Warudi kwao. Watarudi after 2027 election. In fact, ikifika next year January, hatutaki kuwaona hapa. Waende makwao. We don't want to see them in Kenya. What are they doing? I support that one. Ikifika 2027, let Kenyans alone decide on the ballot box. Hatutaki usaidizi wetu, tuko sawa. We are 57 million Kenyan citizens. We don't need your votes. We don't need your support. You can only support us when the internet will be shut down. But seeing you on the ballot box, wewe, wacha kucheza na kifo. Wewe, wacha kucheza na wananchi wa Kenya. And the way things are happening, 2027 is not going to be very much easy. Kitanuka. 2027 will be like 2024 during the anti-government protest. Hawa ma MPs wenye walivote yes, tunawajua. Tumewamark. 2027 itakuwa kama 2024 anti-government protest. Mambo kitaeleweka hiyo siku. And for those people that have been chanting two term each and every day, nyinyi mtajua William Samoei Ruto ikifika 2028.
Now, the William Ruto you know now will not be the William Ruto in 2028. Right now, you know a very gentle guy who is trying to be nice to everybody, launching projects all over the place, borrowing money, trying to complete projects because he wants to make you happy. Piga hiyo kura 2027, utamjua 2028. That's when you will know the real, actual William Ruto. Na siku William Ruto ataleta referendum ya kuextend presidential term limit na warigi hiyo referendum ipitishwe, msiseme sikuwaambia. Mumelalia masikio sana, mumelalia masikio sana. Kila siku ninawalilia, tafadhali ndugu zangu, stop being partyless and leaderless. You will remain jobless. Hamsikii? Conman amelipa na Kasongo, ulinunuliwa. Sawa, nilinunuliwa nikupea good advice, nilinunuliwa nikufanyie civic education, nilinunuliwa nikufungue akili.
That is the day, the time that you will now know who is the real William Samoei Ruto. When Ruto will be forming another broad-based government, a wider one. When Ruto will be tabling a motion to increase the term limit of a president. Ngoja muone. Nyinyi watu wenye wanaimba two term, tunawangoja venye mtakuwa 2027. Saizi Ruto anajifanya vizuri because kuna token ambayo mnapewa. Mkishapewa token sasa mnadharau wananchi wa Kenya. Hey. But tunawangoja 2027. We are eagerly waiting for you people. Because the way William Samoei Ruto is good to you, atakuwa bad to you 2027. Because hapa sasa hapo tutakuwa the same. 2028, when another wider broad-based government will be formed. Hapo ndio mtajua kumbe Ruto ni nani.
It is true. Thank you so much for subscribing to our YouTube channel. Like our videos, comment on them, share them. Then don't forget to activate notification bell for more updates daily. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. And if you are meeting this channel for the first time, please, ladies and gentlemen, kindly take a second of your time and subscribe to our YouTube channel, like our videos, comment on them, share them. Then don't forget to activate notification bell for more updates daily. See you in the next video, my great viewers. Mungu awabariki. Now make sure ume press hapo place wa subscribe mara mbili. Finya ya kwanza, finya ya pili, so that whenever we publish a video like this, YouTube will automatically notify you that Team DANYZ Media have something new to watch on their new YouTube channel. Tukutane kwa video itakayofuata. Bye bye.